Tu lakini kalizua ja Mohamed Hamis, lakini nafasi nyingine tena kwa Mohamed Hamis. Weka ndani kwa kambani. Tobias Sebastian anatanguliza Simba namna hii na wanang'ata namna hii.
Bwana, mimi ndo nimeweka rekodi. Najua. Mwandishi wa habari Tanzania wa kwanza kuifunga Yanga. Mimi hapa Tobias Sebastian. Vitabu na vitabu vitanikumbuka.
Mashabiki na wanachama wanasema hafai Meja, yeye aende kwenye Simba. Aliyopokea nani? Tudili na aliyopokea, kama unadili naye yeye, tudili na mtu aliyopokea, tufanye ukaguzi sasa hivi. Yanga Afrika hapa ama Fresa, kuna watu wamefuata maslahi na kuna watu tunaumia na nembo. Dada, sisi tunaumia na nembo, kuna watu wamefuata maslahi.
Ahmed Ali Kamwe yule kampiga Ahmed Ali Kanzu, sijui ataijibu atafanyaje. Ahmed Ali Kamwe yule kampiga Ahmed Ali Kanzu, sijui ataijibu atafanyaje. Hey. Hiyo clip itarekodiwa hiyo. Haya, tizama Ali Kamwe hiyo alipokonywa. Kuna haya kapita nayo kule Cholo, lakini ambaye ni foul, yuko nyuma mpira ni Tobias alikwenda ni Yanga yule. Ahmed Ali na Ali Kamwe wakiendelea. Tobias Sebastian anaiweka ndani kwa kambani. Tobias Sebastian anatanguliza Simba namna hii na wanang'ata namna hii. Tobias anaambia mmezungumza sana, mimi ndo Tobias Sebastian, miongoni mwa vijana pale katika kitengo cha online kwa wekundu wa Msimbazi, na wakitamba namna hii, aga aga namna hiyo, raha kufunga, wakitangulia Simba, mashabiki wake kwenda kupata maumivu. Tizama free kick yake alipiga ile ikagonga Besele kajaa ndani, hiyo hapo miongoni mwa bao bora kweli kweli, Toby ama Tobias.
Kuomba atoke na aingie mchezaji mwingine. Hapo ndipo ambapo zogo likaanza. Unamwona Ally Kamwe na Ahmed Ally pale. Ally Kamwe anamwambia Ahmed Ally arudi uwanjani akacheze mpira, asiingize mchezaji mwingine. Na pengine anaona ni hatari kwamba huenda akaingia mchezaji bora kuliko Ahmed Ally na wakafungwa. Kumbuka huu ni mchezo wa mashabiki wa Simba, kumbuka ni watani wa jadi, na mpaka sasa tunapozungumza Yanga ameshaloa kwa magoli 2-0, na hili ni dimba la KMC Complex kama ambavyo unaweza kuona, lakini so far bwana, mashabiki wamejitokeza kwa wingi sana. Ni mchezo wa bure ndio, lakini unaonekana ni mchezo wenye hamasa kubwa, na mpaka sasa kwa upande wa Simba ndio wanaongoza. Mfungaji wa goli la kwanza huyu hapa anaonekana akiwa na tabasamu ya kutosha kabisa, yuko katika dimba hili, na Simba wao wanaendelea kupasha pale, na kikubwa wanacholalamikia pia ni mchezaji ambaye ana namba 3 mgongoni, ni kama hawamfahamu, pengine wanataka kujua pia kwa kadi yake kama ni ya Simba au amemtoa kutoka timu gani. Lakini kikubwa Yanga hao wanarudi tena uwanjani, huenda amekubaliana wakapambane mpaka dakika mwisho kwamba hakuna jambo lisilowezekana. Mashabiki wengi wa Yanga ni wale ambao wanafahamika wako hapa. Lakini kapteni kama unaweza kumuona Ally Kamwe yuko pale namba 10 mgongoni, jezi yake ikiwa imeandikwa Zouzoua kwa maana ya Pacome Zouzoua. Kuna wachezaji wengi wako hapa na mambo mengi yanaendelea kwa maana mashabiki wa Simba na Yanga. Yanga wamerudi tena uwanjani na mashabiki wa Simba wananikiza kwamba Yanga wamerudi na mambo bado yanaendelea hapa. Kama ambavyo tunafahamu, goli la kwanza limefungwa na Sebastian Tobias Sebastian ambaye ndiye ambaye yuko na mpira pale, na goli la pili limefungwa na Dr. Mohamed katika mchezo huo. Lakini kwa upande wa Yanga anaingia mchezaji mmoja machachari sana na ni hatari pia. Tunamzungumzia Mo Vibe, naye anaweza kuingia hapa, ni mmoja kati ya wachezaji bora kabisa anataka kuingia. Ally Kamwe anatoka uwanjani. Ally Kamwe anatoka uwanjani mara baada ya Ahmed Ally kutoka uwanjani. Sasa nao Yanga ameamua kupeleka watu wa kazi, nao wanaenda kazini sasa. Ally Kamwe anatoka uwanjani sasa moja kwa moja kipute kitaanza mara baada ya Yanga kugoma kwa muda wa dakika kadhaa hivi kusubiri nini ambacho kitatokea. Mashabiki wa Yanga na Simba wako hapa, ni tukio la kihistoria. Sidhani kama lishawahi kutokea tukio kama hili ambalo linakusanya mashabiki wa Yanga lakini pia mashabiki wa Simba kuonyesha vipaji vyao. Tunaona ubora wa mashabiki, the way jinsi ambavyo wanakosoa wachezaji wanapokuwa uwanjani na wao wanapocheza. Ni vitu ambavyo unaweza kuona kwamba yaliyomo yamo. Tunamuona Mzaramo yuko pale. Mwili wake kama unavyouona, lakini fundi kweli kweli yuko kwenye dimba hili. Sebastian Tobias anapiga mpira ule moja kwa moja na kwa Mohamed Hamis almaarufu kama Dr. Mo. Anachukua mpira bado uko katika eneo la hatari, anapiga Sebastian, linamgonga mchezaji wa Yanga na inakuwa ni faulo hapa. Ni dimba la KMC Complex, mchezo wa kirafiki kati ya mashabiki wa Yanga na Simba katika dimba hili. Mchezo unaendelea hapa kama ambavyo unaweza ukaona, Simba huku akiwa anaongoza kwa goli 2-0. Na hiki ni kipindi cha kwanza, bado kipindi cha pili hakijafikia. Hiki ni kipindi cha kwanza na mchezo bado unaendelea hapa. Simba wanapata mpira wa kutengwa kuelekea kwenye lango la Yanga. Nani anaenda kupiga? Tutaona. Goli la kwanza itokana na mpira wa kutengwa pia. Tobias Sebastian akapiga likawa goli, na ndiye ambaye pia anakabidhiwa mpira huu aweze kupiga. Na tunaangalia sasa golikipa akiwa tayari ameshajiandaa. Mpira unapigwa lakini Shindwa kuwa na madhara na mchezo unaendelea. Mchezaji wa Yanga Movibe anafanyiwa faulo na mwisho wa siku mambo yanaendelea hapa. Mwamuzi ashindwa kutoa kadi na wachezaji wa Yanga anamlalamikia. Mchezo unaendelea. Mwalimu Yanga anapiga mpira. Mpira unatoka, ilikuwa ni hatari upande wa Simba. Mchezo unaendelea mpaka sasa. Dimba la KMC Complex wanatoa eneo la hatari Simba, lakini bado mpira uko katika eneo la Simba. Shabiki wa Yanga bado anashambulia. Muvaibu anapiga shuti kati, mpira unakuwa hatari, bado hatari. Golikipa anadaka mchezo huo, anadaka mpira huo. Mchezo bado unaendelea dimba la KMC Complex. Simba wakiongoza magoli 2-0. Mchezo unaendelea, mpira unapiga mbele, namba mbele. Mabadiliko katika mchezo unafanyika kwa upande wa Simba. Kuna mchezaji anaenda kutambulishwa kwenye mchezo huu. Mashabiki wa Simba wako hapa. Zaramo naye anaitwa kwenye bench. Simba wanaendelea kuita vyuma. Mzaramo, wachezaji wawili wa Simba wanaitwa bench. Simba ameamua kuingiza vyuma uwanjani. Hatari eneo la Simba. Mobaibu anapiga, anaokolewa mpira ule. Mpira unaondolewa katika eneo la hatari, lakini bado Gundi anazidi kuzengea zengea kwenye lango la Simba, huku Simba akiwa anaongoza goli 2-0. Mchezo wa mashabiki wa Simba bado unaendelea hapa. Kwa upande wa Yanga wanataka kufanya mabadiliko. Kuna baadhi ya wachezaji ambao huenda akaendelea kutambulishwa katika mchezo huo. Tutaona kitakachoenda kufanya. Je, ni kipi ambacho kinaenda kutokea? Je, ni kwa upande wa Yanga kuweza kurudisha magoli mawili waliofungwa au la? Dimba la KMC litatupa majibu mpaka dakika 90 za mchezo wa mashabiki wa Yanga na Simba. Nini ambacho kitatokea? Wachezaji wanaitwa nje. Benchi la ufundi linataka kufanya mabadiliko na wachezaji wanatambulishwa wengine. Mabadiliko yanafanyika hapa. Ni kona inaenda kupigwa pale kuelekea kwenye lango la wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana ya mashabiki wa Simba. Lakini kiukweli kabisa uwanja wa KMC Complex umefura kama sio kujaa, umekuwa pomoni kama sio kusema uko tupu tupu, kwa maana mashabiki wamejaa kwa wingi kabisa katika mchezo huu. Mchezo wa kihistoria, mchezo wa mashabiki wa Simba na Yanga ukipigwa hapa, lakini ukitengeneza historia kubwa kwa maana ya kujaa kwa wingi mashabiki wakifanya kama mtoko wa siku ya Jumapili. Mpira unapigwa eneo la Simba, unaokolewa na beki wa wekundu wa Msimbazi Simba, na mpira unaenda nje, unakuwa ni wa kurushwa kuelekea upande wa Simba. Yanga wanalisakama lango la wekundu wa Msimbazi Simba angalau wapate kusawazisha. Mchezo unaendelea, mashabiki hao bado wanacheza mchezo ambao huwezi ukaamini kama ni mashabiki, lakini ni Dr. Mo anaenda. Dr. Mo na umiliki wa mpira Upande wa Simba wanaenda kushambulia. Upande wa Yanga, Yanga wamekuja na kasi ya juu kabisa kuhakikisha kwamba wanarejesha magoli yale ambayo wamefungwa. Mashabiki hao vibe wanaochukua mpira huo, pasi safi na mpira unaenda kwenye ushambulizi. Anasemaje refa? Anasemaje refa? Amemiza firimbi na mchezo unaendelea hapa. Mashambulizi yanaelekea upande wa Simba wa Yanga, lakini Simba anarudisha mchezo. Simba Yanga anarudisha mchezo kwenye ima yao. Mabadiliko huku Yanga wanaendelea kufanya mabadiliko ya wachezaji. Mchezaji anaingia uwanjani upande wa mashabiki wa Yanga. Godi Yanga naye anaitwa kwenye bench mara baada ya kutokuonyesha cha kuonyesha, anaambiwa njoo kwenye bench. Kuna watu ambao wanatakiwa kwenda kusawazisha mchezo huo. Mpira wa kutengwa unapigwa. Hili ni kapu la magoli ya Simba likiwa liko hapa KMC, na huku Simba akiwa na magoli yao mawili wakiongoza. Mchezo unaendelea, napigwa ndefu. Simba anachukua mpira sasa. Shabiki wa Simba huyo anaelekea kushambulia. Bado mchezo uko uwanjani. Ni mchezo wa mashabiki wa Simba na Yanga. Mo Vibe, mmoja kati ya wachezaji wapiga picha wa Yanga lakini wenye uwezo mkubwa pia. Mwana bundi upande wa Simba bado anamzegea zegea, amekuwa ni shuti ambalo limeenda juu. Mchezo unaendelea hapa dimba la KMC Complex. Huku Simba wakiongoza kwa magoli 2-0.
Yanga sasa hivi anapata goli. Yanga hapa atakapopata FCM wa 2-1. Wasanii Mama Amina haja kupokea.
Siko Simba wakiongoza kwa magoli 2-0, na ni mashabiki wa Simba wanaanikiza hapa. Kuna vikao kadha vya Yanga vinaendelea kukaliwa, hasa wakifikiri nini ambacho kimetokea. Wengine wakirudi bench kwenda kuzungumza wapi walipokosea. Ni mchezo wa mashabiki na waamuzi nao wanaenda kupumzika kwa ajili ya kujadili nini ambacho kilitokea katika mchezo na nini watafanya kwenye mchezo wa kipindi cha pili. Wachezaji wa Simba, kwa maana kwa upande wa mashabiki nao wanapita kuwapongeza mashabiki.
Kuna mtoto ameweza kuwa katika babu yake amepotea, ama kuna mtu atakuwa anamuona alete hapa chini ya uwanja.
Timu ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wameongoza kwa magoli 2-1 kipindi cha kwanza. Goli la kwanza likifungwa na Sebastian, lakini lingine likifungwa na Dr. Mo. Dr. Mo huyo hapo.
Wamesusa! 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 Wamesusa!
Mchezo wa mashabiki Simba na Yanga umevurugika hapa kwenye dimba la KMC Complex, na hii ni kutokana na Yanga tayari amepasuka goli 2, lakini kuna malalamishi ambayo Yanga walikuwa wanayatoa kwa mwamuzi, wanahisi kama pengine ameonewa, baadaye itabidi waingie uwanjani na kuvuruga mchezo, kwa maana kuingia uwanjani wale mashabiki wengine ambao walikuwa nje wakaingia uwanjani kuvuruga mchezo, lakini Simba ndio walikuwa wanaongoza kwa magoli 2-0. Mpaka sasa kinachoendelea pale uwanjani ni kama ambao unaona kuna mvurugano unaendelea. Mashabiki wa Yanga ni kama hawajakubali kocha refa alichokifanya. Kwa namna nyingine yoyote huwezi kuona ni sehemu gani, lakini kwa upande wa mashabiki wa Simba wao wanaanikiza hapa kilichotokea kwenye uwanja na vitu kama hivyo, lakini ukiendelea kusubiria nini kinatokea, aidha refa kumaliza mchezo, lakini wachezaji wengine wanaweza kutoka nje. Beni Kinyaia wengi mnamfahamu, naye yuko hapo, wako hapa, mashabiki wanaendelea kuanikiza, lakini huku vurugu inaendelea kama kawaida Mashabiki wa Yanga kwa mbali kama unavyoweza kuona kule mbele, mashabiki walikuwa na mzonga refa, na mpaka sasa hali hiyo inaendelea, lakini refa mpaka sasa bado hajapuliza kipenga kwamba mchezo umeisha, pengine mchezo ukaendelea na vitu vingine kama hivyo, lakini ndio hali ambayo tunaiona kwa mashabiki wa Yanga waendelea. Yani unaweza ukasema ni kwamba hali imekuwa si shwari katika dimba la KMC Complex. Mashabiki wa Simba wale ambao walikuwa uwanjani, wachezaji nao wapo wanaanikiza shangwe kwa upande wa Simba. Tunazidi kusubiri nini ambacho kinatokea. Je, refa ataamua kupuliza kipenga cha mwisho cha mchezo au nini kitakachoendelea? Lakini hali unayoiona ndo kama hivyo. Lakini huku Simba wakiongoza kwa magoli 2-0, hali imekuwa tete katika dimba la KMC Complex. Alikuwa golikipa wa Simba yuko pale na mashabiki wengine wako hapo waweze kushangilia. Unaweza kaona uwanjani pia pamechangamka, mambo yanaendelea kama unavyoweza kuona pia.
Yanga naenda ushamba.
Mazungumzo bado yanaendelea na vikao vinaendelea. Kuna upande wa Yanga na upande wa mashabiki wa Simba pia ameenda huko kuzungumza nao, lakini malalamiko bado yanaendelea. Tunamwona Ahmed Ally yuko pale anarukaruka kwa furaha akichetua kidogo, lakini yote ni hayo. Tunamwona shabiki mwingine wa Yanga yuko hapa anaendelea kupeleka malalamiko yake maeneo mengine, na vitu vyote vinaendelea katika dimba la KMC Complex. Tunasubiri kipenga cha mwisho cha mwamuzi, pengine tujue ndio matokeo haya au mchezo unaweza ukaendelea au nini ambacho kinatokea katika dimba la KMC Complex Mwenge. Mashabiki wa Yanga na Simba, huu ni mchezo wa kihistoria, unaweza ukazungumza kwamba haijawahi kutokea mchezo wa mashabiki wa Simba ukachezwa katika level ya taifa, lakini ukawa pia na mashabiki waliojaza uwanja kwa maana full house. Dimba la KMC limefura kama liko unaweza ukasema kama limejaa, yani uwanja manake ni kwamba umefura na umejaa kweli kweli. Lakini kinachoendelea sasa hivi ni mazungumzo, kama unaweza kaona pale viongozi wa mashindano haya wanajaribu kuzungumza na refa na pengine ni kitu gani kifanyike. Huenda mchezo ukamalizika kwa matokeo haya ya 2-0 au tukapata matokeo mengine au mchezo ukaendelea na vitu vingine kama hivyo, lakini tusubiri nini ambacho kinatokea. Endelea kuifuatilia Like Media. Lugano Israel niko hapa niko na Nzuri. Bwana Nzuri, mambo vipi?
Kama kawaida niambie.
Bwana, unaonaje kinachoendelea hapa?
Ni namna ambavyo timu zetu Dabi Simba na Yanga zinateka hisia kwenye maisha yetu ya kila siku, na ndio maana wawekezaji wa vilabu hivi kwa maana ya Mohamed Dewji pamoja na Ghalib Said Mohamed wanatakiwa wajue na waone hisia za vilabu hivi na ukubwa wake. KMC leo mechi ni bure, lakini uwanja ni full house. Huenda ingecheza mechi ya ligi kuu hapa na ingekuwa bure na huenda isingekuwa full house, lakini leo hapa tumeona kumekuwa full house. Kilichotokea ni makosa ya mwamuzi kwa namna alivyochezesha mchezo, lakini hiyo haipelekei ya mashabiki wa Yanga kuharibu mchezo. Ni kama Yanga ni mwamuzi wa kati za Malogo, mwamuzi wa kati Malogo
Labda wewe mwamuzi ni maeneo gani ambayo ukafanya pengine alikuwa tofauti? Ni tukio gani specific ambalo pengine alifanya ambalo alikuwa sawa?
kwenye first half wamewanyima Yanga penalty. Kwenye second half Yani walichotakiwa wao ni kuendelea kusubiri mpaka pale filimbi ya mwamuzi itafanya maamuzi. Kwa hiyo ni kama kwenye first half waligoma, baadaye wakarudi kuendelea na mchezo, lakini second half ni kama wako serious, na tunafahamu uwanja wa KMC hauna taa rasmi za kuchezeka, ingawa taa zipo lakini rasmi hawajaanza kuzitumia. Sasa sijajua kama leo KMC wataziruhusu taa zao kwa mara ya kwanza zitumike usiku kwenye mchezo wa kirafiki unaokutanisha mashabiki wa Simba na Yanga.
Naona kulikuwa na kikao pale. Nini matarajio yako kwenye kikao hicho?
Kwa namna ya Yanga walivyo, wame tayari Yanga wameshaingiwa na unyong'onyo wa mechi, makubaliano, lakini mechi sidhani kama itaisha salama, kwa sababu Yanga tayari atakuwa amecheza, anaendelea kucheza mechi, lakini bado akiwa hana imani na mwamuzi, lakini pia hana imani na kama atapata haki kwenye huu mchezo.
Bwana, nilikuwa nazungumza na Ali Mzuri. Mchezo unaendelea sasa hapo. Manake wamerudi katika hali ya kawaida, tuone itachukua muda gani mpaka mchezo kumalizika. Tatu Malogo yuko pale, lakini utaanza kuona mashabiki wa Yanga wako pale pia. Bado mashabiki wanaingia uwanjani na wanahamasisha watu washangilie, na pengine tutaweza kuona nini ambacho kitatokea. Mpira huu hapo, bado kuna kikao kinaendelea pale katikati cha kimaamuzi, lakini inaonekana mchezo utarudi hapa kwa ajili ya kuendelea. Lakini mpaka sasa Simba wanaongoza kwa magoli 2-0. Mchezo inawezekana ukaendelea, lakini kwa upande wa Yanga ni kama bado wana malalamiko. Viongozi wao wameruhusu mchezo uendelee, lakini Yanga baadhi ya mashabiki wana malalamiko yao, huku Simba akiongoza. Mashabiki wa Simba hao unaweza kuona GB 64, mfungaji wa goli yuko pale.
Hapa uko vizuri? Bwana, namtafuta Dr. Mo. Amchezi. Naona wanasukumana hapo. Sasa fanya nini? Tunaenda mbele. Bwana, kwanza hongera sana. Na hongera sana.
Wezi tu wa makombe nye.
Bwana, vipi?
Wezi wa makombe. Yaani hawa Tanga walichukua kombe kwa staili hii. Leo tena wanaforce kombe kwa staili. Kuchukua kombe kihalali hawawezi.
Kwani kimetokea nini?
Jamani, yule dada kiboko. Yule dada nilijua anawabeba Simba kwenye ligi kuu mpaka kwenye mechi za mashabiki. Yule dada kiboko.
Kwani mmebebwa wapi?
Yule dada kiboko.
Aende kwa timu yake bana. Yanga hawezi kutoka Simba kawa Yanga. Yanga anazaliwa na kuwa Yanga.
Kwani Meja kafanya nini?
Nani kampokea? Si njaa zake tumemleta huku. Si tutaka watu sisi. Yeye katoka huko na njaa zake kaja huku. Aende kwenye swaumu.
Kwani kafanya nini?
Kachomesha. Yeye kachomesha.
Yeye?
Yeye anapanga timu yeye nani? Anapanga timu yeye nani? Hii mechi ya mashabiki wa Yanga na wa Simba sio my friends. Yeye ameenda kuchukua watu ambao waeleweki, kawaita kwenye timu. Sisi tumefungwa. Sisi tumefungwa. Yeye timu yake ana mipango. Yeye ana mipango.
Tunamtafuta aliyompokea Meja, kwa sababu hao wanalalamika aliompokea nani?
Kwani Meja ndio ana shida?
Mimi hapa nipo kwenye haki. Leo mashabiki wote, wadau wakubwa wote wanasema Meja hafai, aende Simba. Aliompokea pale kilabuni nani? Na kwa hiyo kazi ya Ufresa. Nani ndo kampokea? Leo mashabiki na wanachama wanasema hafai Meja, yeye aende kwenye Simba. Aliompokea nani? Tudili na aliompokea, kabla unadili naye yeye, tudili na mtu aliompokea. Tufanye ukaguzi sasa hivi Yanga Afrika hapa ama Fresa. Kuna watu wamefuata maslahi na kuna watu tunaumia na nembo. Dada, sisi tunaumia na nembo. Kuna watu wamefuata maslahi. Jambo lazima lifanyike sawa sawa. Aliompokea ndo ajitokeze aseme kwamba nilipokea mimi.
Kwa mumtaki Meja.
Kabla sijataka Meja, mimi hapa ukiniuliza, kabla sijasema Meja ondoke, huyu aliompokea nani? Aliyomchukua hiyo Meja kamweka nani? Si mbaya.
Mafanikio ya kwanza ya event hii Ni mwitikio mkubwa ambao Watanzania ambao ni mashabiki wa mpira, mashabiki wa vilabu hivi vikubwa viwili hapa Tanzania wameitikia siku ya leo. Nianze kwa kutoa pongezi kwa mashabiki wote ambao wamekuja hapa KMC Complex, lakini taarifa niliyokuwa nayo pia majumbani, namba ilikuwa kubwa kwelikweli ambao wanafuatilia kupitia TV kwenye mabanda umiza. Kwa mara ya kwanza mechi imeandikwa, watu wamelipa hela kwenda kuangalia. Maana yake tulichokusudia in terms of hamasa kimefanikiwa kwelikweli. Leo umeona mashabiki wa Simba na Yanga wamekaa pamoja, wamepiga selfie pamoja, wameenjoy football pamoja. Imetukumbusha kwa vilabu hivi ni watani wa jadi. Sisi ni ndugu, sisi ni marafiki. Kinachotutenganisha dakika 90. Zikishaisha ujamaa wetu unaendelea kama kawaida. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana wachezaji wa klabu ya Young Africans Sports Club. Leo hii kuna vitu viwili vimetokea hapa kama mmeviona vizuri. Kitu cha kwanza, Simba wameshinda kombe, Yanga ameshinda heshima. Mambo anayofanya Yanga nchi anafanya Yanga peke yake. Kipindi cha kwanza ilikuwa ni 11 dhidi ya 11. Kipindi cha pili tukarudi 11 au akarudi 14. Haiwezi kawa mechi ya namna hiyo. Kwa hiyo hapo tukaona kama Yanga tupambanie heshima yetu na heshima imepatikana. Hii mbungi inabidi ipigwe marudio. Ipigwe marudio, iwe fair. Tafute sehemu ikarudiane. Hivi matokeo ya namna hii Imeisha, wewe unaona imeisha?
Haijaisha leo.
Wewe unaona imeisha?
Mwamuzi amemaliza lakini.
Yanga ameondoka hapa anashangilia kwa maana heshima yetu imepatikana. Medali sasa mimi nganunua ngavaa. Sisi tuna heshima ambayo iko moyoni. Young Africans Sports Club huwezi kuivaa kirahisi rahisi hiyo heshima.
Ally Kamwe Shida ilikuwa ni nini?
Amepata leo.
Shida ilikuwa nini mmetoa timu?
Shida sasa hiyo shida hatuwezi kuielezea hapa. Wewe si una macho hujaona?
Inaonekana kama mmekimbia.
Wewe hujaona? Wewe hujaona shida?
Nimeona mmekimbia.
Mtu kashia kwenye 18. Jamani.
Kwa ndio kimewakimbiza.
Sisi tumepambania heshima yetu. Kufungwa sio issue. Unafungwaje? Unafungwaje ndio issue.
Kwani magoli waliofunga Simba alikuwa ni ya ovyo?
Kipindi cha kwanza tumecheza 11 wa 11. Kipindi cha pili ndio shida ilipokuja.
Wakaongezeka upande wa Simba
11 wakarudi 14. Kuja kukaba. Nyie mjaona waandishi, mbona kama mnaikataa pepo kilazima? Muogopeni Mungu, semeni haki, hamjaona?
Pengine walisema leo ndio siku ambayo wanakuja kufundisha wachezaji wao namna ya kumfunga Young Africa. Hao ni mashabiki wa
Kama somo ndo hili. Ndio hili. Tukutane mwezi wa tatu. Kama somo ndo hili. Tukutane mwezi wa tatu inshallah.
Ali magoli yamefungwa kipindi cha kwanza.
Bana, kabla tujafika huko. Mtamoja pia na Ahmed hapa. Tuna ahadi kutoka jana kwa rais wa Dar City Musa Mzenji, kwa mtu atakayeshinda mechi ya leo angepata zawadi ya shilingi milioni 20. Kwa kuwa mwakilishi wao yuko hapa, tumpe nafasi ya kuzungumza kidogo. Na mwakilishi wa Musa Mzenji, karibu kuzungumza. Ahadi ilikuwa atakayeshinda apate milioni 20, na nyinyi mmefuatilia kabisa. Kwa hiyo tunaomba kusikia ahadi imekuwaje. Tunagawana 10 10 au tunafanyaje? Maana sisi tusikie tunafanyaje hapa. Maana sisi tuko tayari. Kama tumeweza kuchukua heshima yetu kwenye pitch, tunaweza kuchukua pia heshima yetu kwenye hela hapa hapa. Mnasemaje?
Okay.
Sogea mbele kidogo. Sogea mbele kidogo.
Bingwa anapata milioni 20.
Sasa mbona bingwa unaweka huku mechi haijaisha?
Okay. Bingwa anapata milioni 20, lakini kutokana na president ameona kwamba hii ni timu ambayo ina mashabiki wake wa Dar City kutoka Simba na Dar City kutoka Yanga. Sasa ameliamua hili jambo, yeye atakwenda draw, lakini ataweka 20 kwa mshindi wa kwanza,
20 kwa Simba,
20 kwa Simba, 20 kwa Yanga.
Makofi, makofi, makofi.
Kwa ameliamua jambo liende.
Hata ukinuna ishaingia hiyo.
Naomba nikabidhi.
Mzenji, tuna swali kidogo, tuna swali Mzenji. Mzenji, tuna swali kidogo.
Ngoja kwanza kabisa. Ngoja kwanza kabisa.
Hela hii kaka, jua linazama.
Ibunda iko.
Asante, asante.
Sasa hapa mshindi ni nani sasa?
Zawadi ya heshima. Hawa kombe, sisi heshima. 20 milioni.
Yaani niweke hapa, nielekeze.
Mwakilishi wa Dar City.
Jamani, ndugu zangu waandishi, kwanza tuwashukuru ninyi, mmetusaidia sana wiki nzima hii ya kufanya promotion.
Sahihi.
Tumezunguka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuwaita watu na hatimaye tumefanikiwa hii leo. Nunua maiki kaka. Na hatimaye tumefanikiwa jambo letu hii leo. Sisi jambo hili limefanikiwa kwa 100% kwa sababu tulitaka watu waje na watu wamekuja.
Ah, maana mbona ziko juu.
Tulitaka watu wafurahi na watu wafurahi. Tulitaka kuwakumbusha watu kwamba sisi ni Simba, tuna asili yetu, sisi ni watani wa jadi, tuna asili yetu ambayo tunapaswa kuienzi na kuitunza, asili ya utani wa jadi, na jambo limekwenda vizuri. Tunawashukuru sana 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 mashabiki wa timu hizi mbili ambazo walifika ama wamefika hii leo kuja kunogesha jambo letu. Sisi kwa upande wetu Simba Sports Club tunao furaha kubwa sana kwa sababu tumefanikiwa kuwa mabingwa wa mechi hii kwa ushindi wa magoli 2-0.
Mechi mpaka iishe kaka, haijaisha.
Wakati tunaanza kampeni ya mechi hii, wakati tunatangaza mechi hii, tulisema bingwa anakwenda kukabidhiwa kombe, na bingwa kwenye mpira wa miguu anapatikana kwa ushindi wa magoli. Hatukukubaliana ya kwamba kuna mwingine atakwenda kupigania heshima ya kukimbia mechi na mwingine atakwenda heshima ya kufunga magoli. What we agreed ni kwamba
Kizuri.
na milioni 20. Tulichokubaliana ni kwamba bingwa atapatikana kwa magoli na tumepata magoli, tumefurahi. Sisi kwetu kila kitu kimekwenda vizuri, lakini kwa kipekee kabisa tunamshukuru rais wa timu ya kikapu ya Dar City ambaye jana aliahidi shilingi, kwanza alitoa shilingi milioni 5 za maandalizi na akaahidi shilingi milioni 20. Ahadi yake haina ngengenge, ameahidi jana, amekabidhi leo. Kila timu imelamba kibunda cha shilingi milioni 20. Lakini kwa kuwa sisi ni mabingwa na kuomba mwakilishi wa Musa Mzenji kamwambie wana Simba wanasema hivi ama wanaomba hivi, waongezee hata shilingi 1,000 tu ili mradi itoke kwa Musa Mzenji, ili mradi tusifanane.
Moja
Haiwezekani aliyefungwa na aliyeshinda tupate sawa sawa.
mechi haijaisha kaka.
Naomba niliamue hilo.
Huko itakuwa ni kutunyong'onyesha sisi.
Mechi haijaisha.
Sisi hata 1,000 tuongezee.
Mechi haijaisha kaka.
Naomba niliamue mimi kama
Yes.
Amua.
mwakilishi. Mimi nitaongeza shilingi 10,000 kutoka kwa Musa Mzenji.
Sawa.
Wewe
Mimi
wewe umeona ni bingwa. Wewe refa kavunja mechi, wewe unasema ubingwa.
Imeisha. Hakunaga mechi iliyovunjika, mechi imeisha.
Huyu bingwa.
Tumepata milioni 20 na 10,000.
Tushajua upande wake. Kaka, haya sio mawazo ya tajiri, ni mawazo yake. Haya ni mawazo yake. Ni mawazo yake.
Jamani, tunashukuru sana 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 sana.
Sio
Tukiwaita tena ama tukiandaa tena jambo hili, msituchoke. Na mwaka huu ilikuwa ni pilot project kuangalia jambo litaendaje. Inawezekana kukawa na mapungufu mengi mwaka huu, mtusamehe. Mwakani Mwenyezi Mungu akijalia uhai, tutarekebisha na tutakuwa na mechi bora kweli kweli. Ndugu yangu bwana, asante sana, asante kweli kweli, muonesha upinzani mkubwa. Na mechi hii imeonyesha tofauti ya mkubwa na mdogo kwenye upande wa maandalizi.
mechi nzima nilikuwa nimemnuia huyu. Akajaa kwenye 18 zangu, nikampa kidari kimoja mara saa tap. Alafu nikamtuliza pap, nikamwambia piga tobo, akapanda miguu. Nikamwambia basi naweka pembeni. Basi pale.